Kwa sababu ya mambo ya maradhi.
Kwa kweli itakuwa ni hatua kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa. Turudi hapa jijini Nairobi ambapo maelfu ya Wakenya walikongamana jijini Nairobi kuadhimisha siku maalum ya Umoja wa Mataifa ya kuadhimisha mafunzo ya yoga kama njia ya kufanya mazoezi na kutibu msongo wa mawazo. Waziri wa michezo Ababu Namwamba akiongoza mafunzo hayo yenye asili yake kutoka taifa la India, ambayo Umoja wa Mataifa UN umeorodhesha mazoezi hayo kama njia muhimu ya watu kuweza kutuliza mawazo pamoja na akili kwa kujifunza njia ya kupumua kwa undani. Wakenya 4,000 walipokea mafunzo ya yoga kutoka kwa ubalozi wa India wakielezea jinsi mazoezi hayo hutuliza mwili na kuwapa uwezo wa kutagusana na mazingira kwa njia ya kutuliza mawazo na kuepuka msongo wa magonjwa.
Since 2015, after a resolution to this effect was passed in the United Nations in December 2014.
It takes a lot to put something like this, to go to the grassroots, to offer scholarships, to partner with us on so many levels. So for me, the theme this year of One World, One Family, let's bring that to Kenya with One Kenya, One People. Because when we do things together, we can actually build our nation with peace and prosperity.
I can confirm that yoga gives you that opportunity to connect your physical self and your inner being, your inner sense. Yoga also helps you to connect with the universe and just amplifies the value of taking better care of the environment as you take better care of yourself, better care of each other.
Kwa kweli ni muhimu kujilinda, kulinda mazingira kwa sababu vyote viwili utakavyovilinda utakuwa na maisha mazuri hapa katika dunia. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Mtazamaji, usiende mbali.